Wakati hoja ya kutokuwa na imani na makamu wa rais wa Jamhuri ya Kenya Rigathi Gachagua ikisubiri kujadiliwa bungeni, moja ya mjadala uliopamba moto mitaani ni nani anayefaa kuchukua nafasi yake iwapo ataondolewa madarakani. Gachagua maarufu kama Riggy G analalamikiwa kwa makosa 11 makubwa yakiwa ni ya kukumbatia ubaguzi wa kikabila na ufisadi, na Oktoba 8 ametakiwa kufika bungeni kujitetea. Wakati jana Ijumaa pamoja na leo ni siku za wananchi kujadili hoja iliyoko bungeni kwa mujibu wa katiba, lakini kwenye vyombo vya habari na vijiweni, mawaziri wawili na wanasiasa kadhaa ni miongoni mwa wanaotajwa kwamba wanafaa kuteuliwa na Rais William Ruto endapo bunge litampiga chini Riggy G. Takriban wabunge 291 wameunga mkono hoja ya mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse ya kutaka Gachagua aondolewe madarakani kama makamu wa rais, idadi ambayo ni zaidi theluthi mbili zinazokubalika kumwondoa madarakani. Majina yanayotajwa ni pamoja na la waziri wa masuala ya ndani Profesa Kithure Kindiki, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na mwenyekiti wa baraza la magavana COG Anne Waiguru. Wengine wanaopigiwa upatu kwa wadhifa huo ni pamoja na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ambaye alikataa kuidhinisha hoja ya kuondolewa mamlakani kwa Gachagua, gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata na mwenzake wa Embu Cecily Mbarire na waziri wa ardhi Alice Wahome, wote wanaotaka kaunti ya Murang'a. Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah ambaye ni mkosoaji mkubwa wa Gachagua, mbunge wa Laikipia Mashariki Mwangi Kiunjuri na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga pia wanatajwa. Inaelezwa kwamba baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya waliotia saini hoja ya kung'olewa madarakani kwa Gachagua wanataka mrithi aendelee kutoka eneo hilo, huku wapinzani wao wakiona hilo ni kuendeleza ukabila, kwani makamu wa rais anaweza kuwa Mkenya kutoka kokote. Takriban wabunge 48 kutoka eneo la Mlima Kenya walimtangaza waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki ambaye anatoka mashariki ya Mlima Kenya kwa msemaji wao hata kabla ya kuwasilishwa kwa hoja ya kusudio la kutokuwa na imani na Gachagua, yani impeachment. Hiyo ni taarifa kutokea nchini Kenya na taarifa hizo za kimataifa. Hii ni New Estate Media. Kwa nasi kwa kusubscribe, kulike, kukomenti pamoja na kushare.